Lakini kuna taarifa zinaelezwa pia, chanzo cha yote ni wachezaji kucheleweshewa bonus zao. Hili lina ukweli ndani yake, Ahmed Ali?
Kwa hiyo kama tungewalipa bonus wangeweza kuwafunga Azam FC. Hilo ni swala la kujiuliza.
Ndio
Lakini tunajiuliza vile vile kwa msimu huu katika mechi tatu dhidi ya Azam tumefungwa mechi mbili, tumetoka sare mechi moja, nayo ilikuwa shida ni bonus. Kwa hiyo ukijiuliza swali hilo jepesi unakuja kupata majibu ya kwamba hatukuwa na ubora wa kuwafunga Azam FC. Kwenye mechi tatu ukifungwa mechi mbili ukatoka sare mechi moja, tafsiri nyepesi kabisa ni kwamba huyu mtu ametuzidi kiwango, ametuzidi mbinu, ametuzidi ubora. Bonus sijui marupurupu inaweza ikawa ni sehemu ya kujifichia tu, lakini ukweli halisi ni kwamba tumezidiwa mbinu na Azam FC msimu huu, ndio maana ameweza kutufunga mechi mbili na kutoka sare mechi moja. Kwa hiyo masuala ya nini na nini ni sababu nyingine tu za kifo cha marehemu, lakini ukweli unabaki pale pale ya kwamba hatukuwa na ubora wa kutosha msimu huu mbele ya Azam FC. Na lengo la kulisema hili ilikuwa ni kutaka tu kuwakumbusha mashabiki wenzangu wa Simba ambao wao wanaamini kwamba wameumia zaidi kuliko watu wengine, wameumia zaidi kuliko viongozi, kuliko mashabiki, kuliko wachezaji. Ndio nikawa nawaambia kwamba hata wachezaji wameumia kwa sababu wachezaji wanapata dhihaka ya moja kwa moja, wanazomewa, wanatukanwa. Kama binadamu wa kawaida lazima aumie akipitia situations kama hizo. Kwa hiyo hakuna mchezaji wa Simba ambaye anaweza akakaa leo akafurahia, kwa sababu anafurahia na nani wakati anapopita anazomewa? Na binadamu tunajua ukizomewa unachukiwa. Kwa hiyo wachezaji walipambana kuhakikisha kwamba hawazomewi, hawaingii kwenye kashfa, lakini kudra haijazidi uwezo, tumeondolewa. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake anaumiwa na anaumia, na ni vyema kila mtu akaheshimu maumivu ya mwenzie.
Lakini Ahmed, kuna timu zina wakati mwingine zinakuwa ziko bora, lakini kutokana na hamasa na bonus za hapa na pale timu zinajituma na mwisho wa siku zinapata matokeo pia katika timu bora. Kwa hiyo inawezekana pia kukosa bonus kwa wachezaji kuliwafanya wawe down.
Ndio maana anasemaje Abdulrazak Majid, mechi tatu msimu huu tumecheza na Azam FC, ametufunga mechi mbili. Je, na hizo mechi nyingine huko nyuma dhidi ya Azam FC ilikuwa shida ni bonus? Ni ukweli ya kwamba wachezaji wanadai bonus zao za mechi kadhaa na ni jambo la kawaida. Kuna wakati taasisi inakuwa na fedha inalipa madeni yote, kuna wakati taasisi inakuwa haina fedha inalimbikiza madeni, mzigo ukipatikana watu wanalipwa. Na hata wachezaji wa Simba wanafahamu ya kwamba mzigo ukipatikana kila mmoja analipwa haki yake, kila mmoja analipwa stahiki yake. Kucheleweshwa, kuchelewa ni jambo la kawaida. Sasa kama itafikia mahala mtu hawezi kucheza mpaka halipwe, hapo ndo kidogo tunapaswa kuulizana mara mbili mbili.
Sawa, Ahmed.
Tazama bonus ambayo mtu anadai ni ya mechi mbili, mechi tatu, huko nyuma ameshacheza takriban mechi 25 zote amelipwa. Tafsiri yake ni kwamba kulipwa kuko pale na ni haki ya mtu kulipwa, na kuchelewa ni masuala ya kawaida kwenye taasisi ya kibiashara. Naam, karibu.
Nilikuwa nataka kumaliza tu kwanza. Mna michezo mitatu ya mwisho ya ligi kuu ya Tanzania bara. Mna mechi mbili za watu ambao wako mkiani, Polisi Tanzania na Ruvu Shooting.